Ingekuwa zamani ningesema amekosea, lakini yeye mwenyewe Marioo ameprove kwamba anaweza kufanya vizuri bila kumtegemea Ali, bila kumtegemea Diamond, bila kumtegemea Harmonize. Yeye mwenyewe tu nyimbo zake, Dear Ex, Pombe ile nini, Bia Tamu na zingine, Mama Amina, zote zimehit. Yeye mwenyewe hajamshirikisha mtu yoyote, namba zake ni crazy kabisa. Sasa ameweza kumshirikisha katika hii album tayari, yumo Harmonize, yumo Alikiba. Of course ile ya Harmonize tunaifahamu kwa sababu ishatoka, naogopa. So hamu iko kubwa zaidi iko kwa Ali kafanyaje kwenye huu wimbo. Nadhani kwa sababu kwenye zile video ambazo alishare tuliona akiwa studio na Diamond. Kwa hiyo naamini wimbo wake na Diamond upo, usharekodiwa. Pengine kasema watu tunaambiana kwamba usiweke kila kitu kwenye kikapu kimoja. So pengine ameamua kumwacha Diamond kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwamba hii album ikiisha, sababu mziki sitaendelea, utahitaji kuendelea tena, album imeendelea, unaanza kusuka nyingine kama utatoa. So nadhani hiyo ndio plani yake, kwamba muda wa album kupromote, kwa sababu album ikitoka kuna nyimbo zitatoka zingine, alafu itafika stage anaanza kuachia ngoma mpya. Sasa atakuwa na power zaidi pale ambapo ataanza project mpya akiwa na single kama Diamond kwa mfano. So I think it's a nice plan. Hajataka kuweka vyote vikubwa kwenye kikapu kimoja.
Kuna namna Marioo ni moja kati ya wasanii ambao watu wengi wanamchukulia ni moja kati ya majanti ambao wanamlinganisha na majanti ambao wapo hivi sasa, wakina Alikiba, wakina Harmonize, wakina Diamond.
Yeah.
Lakini imekuwa kwa ndani anafanya poa sana, ila nje imekuwa ni ngumu sana. Ni shida inakuwa ni wapi kwa wasanii wetu kufanya poa nje?
Well, mi nadhani Marioo yuko smart na ana play game yake vizuri sana. Hajataka kulazimisha focus yake sasa, wakati anaamini anajijenga nyumbani sasa hivi. Umeona kwa kilichotokea kwa Zuchu. Marioo yuko muda mrefu zaidi ya Zuchu. Tulitegemea yeye angekuwa ashaenda Marekani na tour zingine. Why? Ni kwa sababu pengine anatengeneza base yake vizuri zaidi nyumbani kabla ya kuanza kutanuka. Kwa hiyo mimi mwenyewe namshauri kwamba wala asiwaze nje kwamba mbona sijaenda South Africa, mbona sijaenda Nigeria, sijaenda wapi. As long as hapa ndani yuko vizuri na he's getting money, anapata endorsement. Sasa hivi ana endorsement mbili, anapata pesa, amejijenga, aendelee hivyo hivyo. Muda wa kutoka nje ukifika, utaona itakuwa ni rahisi zaidi kuliko kusema kulazimisha sasa hivi.
Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao wameenda kufanya show Marekani na show yake, show ya kwanza ilikuwa haijafanya poa sana, ya pili kuna namna fulani watu, kuna namba kubwa watu imeonekana, lakini watu wakawa na doubts, eneo ambalo limefanyika ni kieneo kidogo sana. Hivi shida inakuwa nini kwa wasanii wetu wanaotoka Tanzania wanapoenda kufanya show nje? Inakuwa ni ngumu kufanya kwenye maarena makubwa, maukumbi makubwa ambayo ingepelekea watu wakasema yes, Tanzania, muziki wetu Tanzania unafanya poa sana mpaka kuna namba kubwa watu inatokea.
Marekani, Watanzania waliopo kule sio wengi. Mr. Ligate ambaye ndo amempeleka Alikiba Marekani, tuliongea naye akasema kwamba Watanzania ni wachache sana, kiasi kwamba hao hao wachache, kuna watu walokole hawaendagi kabisa kwenye club, kuna mtu ambaye mziki sio mambo yake, kuna mtu ambaye usiku huo alikuwa na shift, na watu wengi. Wale wachache waliobakia ndio wanaweza kwenda katika hizi series. Kwa hiyo anasema asilimia kama 20 tu ya audience ambayo inaenda kuangalia wasanii wetu ni kutoka Tanzania. Wengine wote ni kutoka Kenya, Nairobi, Burundi, DRC na kwingine. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia wa Nigeria wao wenyewe, Wizkid anaweza kujaza uwanja wa Madison Square Garden hata kama Marekani asipoenda pale, wa Nigeria peke yake wanaweza wakajaza ule uwanja. Lakini hiyo haipo, na naamini kuna wa Nigeria pengine wanakosaga hata mpaka tiketi kwa sababu kuna Watanzania mle mle wa Afrika na Wamarekani wenyewe. Kwa wale wana advantage hiyo kwamba katika diaspora wako wengi sana. Unaona? Kwa hiyo ni ngumu sana. Ni mpaka pale tutakapotengeneza mziki utakao cross over kuwafikia wao. Wa Nigeria wanasikiliza mziki wao tu. Hawana muda wa kumsikiliza Mganda, Mkenya, they don't care, wanasikiliza wao tu. Sasa kama tukiweza ku cross over tukawa na raia wa Ghana, wa Nigeria, Burkina Faso wanafahamu Muziki wetu. Of course wapo wanamfahamu Diamond, lakini kwa nini Diamond peke yake? Tunatamani tuwe na wasanii kama 20 wenye power kama Diamond. Kwa hiyo safari tunayo ni ndefu na hatupasi kujilinganisha na wa Nigeria kwa sababu level waliofikia ni kubwa sana. Ukiangalia leo mtu kama Wizkid, kama Burna Boy hana tofauti na Chris Brown, power alionayo. Kwa hiyo huyo huwezi muweka ukamuita tu ni msanii wa Afrika, huyo ni global artist, global icon. Mtu kama Wizkid anajaza O2 Arena mara tatu, si mchezo. These guys are big. Wasanii wakubwa wa Nigeria, wa Marekani hawana hiyo power na ni wakubwa kabisa. Kwa hiyo ukijilinganisha na wale utajiona mnyonge peke yake. Cha kufanya watu inspire. Tuna safari ndefu ya kutambaa, kusimama, kutembea, kukimbia. Wao wanakimbia sasa hivi, so twende taratibu, tusijipe stress kwa sababu wameshaenda mbali sana.
Kuna baadhi ya wasanii nimefanya nao interview nikauliza kuhusiana kwa nini muziki wetu wa East Africa umekuwa ni ngumu sana kutoboa, haswa ulimwengu kwa ujumla. Na pia nilimsikia pia msanii kutokea Kenya Otile Brown aliulizwa swali kama hili, akasema kwamba lugha nayo inakuwa inachangia sisi muziki wetu kufanya poa sana, kwa sababu sisi tunatumia Kiswahili na ulimwengu mzima lugha kubwa ambayo inatumika ni Kiingereza. Ili swala la lugha wewe kwako wewe unahisi ni kweli ama?
Sasa hii hapa nina mfano mzuri kabisa wa kujibu swali lako ambalo leo leo nimeliongelea. Kuna bwana mdogo anaitwa Mavokali. Mavokali msanii ambaye kwenye Instagram hana hata followers 100,000, hajafikisha bado. Ameachia hivi karibuni ngoma inaitwa Commando mwezi mmoja tuliopita. Huu wimbo mpaka tunavyozungumza sasa hivi haujawahi kutokea wimbo kutoka Tanzania ambao umetafutwa zaidi kwenye platform inaitwa Shazam. Shazam ni platform ambayo mtu usipotaka, ulikuwa haujui wimbo fulani, una play kwenye kifaa fulani, ikisikia tu kwenye ile simu inajua huu ni wimbo fulani, na kwa sababu tayari Shazam imenunuliwa na Apple, kwa hiyo mtu anaenda moja kwa moja Apple na kusikiliza ule mziki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu bwana mdogo huu wimbo umeenda mbali hivyo hivyo wa Kiswahili, kwa sababu kaimba kidogo tu Kiingereza, lakini 90% ni wa Kiswahili. Na huu wimbo ni zile bongo flavor za zamani, kama kamwambie, kama ni yani bongo flavor kabisa. As we speak, TikTok video zilizotengenezwa wakitumia ile sound ni milioni 1.4, ambazo asilimia nadhani zaidi ya 90 za watu wa nje, Venezuela, Brazil, wapi. Reels ziko zaidi ya 100,000 zinatumia ile sound. Nimemuona baby mama wa Jason Derulo ana followers milioni 4 na zaidi, anafanya mazoezi yuko na mtoto wake, anasikiliza Commando ya Mavokali. Haya. Sasa hapo unaona kwamba sometimes kumbe Kiswahili sio issue, kumbe lugha sio issue. There is something ambayo imefichwa, ndio maana muziki wakati mwingine hauna formula. Kwa hiyo nadhani lugha kwa mfano huo isiwe isitunyong'onyeze. Watu wanaweza kuendelea kufanya nyimbo za Kiswahili kama kawaida. Kama ngoma ni kali, watu wataitafuta, hata asipoelewa bado ata vibe nayo.
Kwa hiyo wasanii wetu wasitumie kigezo cha lugha kwamba
Ni sio mbaya kuimba Kiingereza, unamrahisishia zaidi mtu, it's okay. Lakini kama hujui, sio lazima ujilazimishe, unaanza kutuambia agodai, agonina, adogo, Kiingereza kisichoeleweka. Kwa hiyo inawezekana watu wakafanya nyimbo nzuri za Kiswahili na zikafanya vizuri duniani. Inawezekana kabisa. Lugha inasaidia sana kwenye communication. Sasa umeshafanikiwa ma interview, ma MTV Base wapi, kama huwezi kuongea Kiingereza mzee, utoboi, utapata tabu. Diamond aliwahi kusimulia tuzo ya kwanza MTV Base, ameenda anakimbia interview kwa sababu hawezi kuongea Kiingereza, lakini leo Diamond yuko fluent, anaongea Kiingereza vizuri kabisa, MD namsaidia, au sio? Kwa hiyo katika muziki ni muhimu, lakini sio lazima.
muziki
Ulizungumza kwamba katika mziki kuna swala la kufanikiwa, yani kwa mziki wetu kwenda viral. Umezungumza kwamba sio lugha, tatizo sio lugha, bali tatizo ni wasanii wetu. Na pia umemzungumzia Diamond Platnumz hapa. Diamond juzi kati alizungumza, ilikuwa kuna issue ya Ziki, alizungumza kuhusiana na yani na kile kipaji ambacho yuko nacho.
Yeah.
Alizungumza, alisema kwamba yeye hataki imba sanka dumela dumela, ni kwamba ni kitu ambacho yuko nacho. Na umesema kwamba sio tatizo, sio lugha, tatizo ni mziki wetu ambao tunaofanya. Labda huenda labda wasanii wetu wa labda ule ukubwa wao waliokuwa nao wameridhika pale, so that's why wanashindwa kutoka nje na wanaamua kufanya kile ambacho wao wanajisikia.
Okay, yeah. I think katika kipindi ambacho wasanii wanabidi wafanye research zaidi ni sasa hivi, au sio? Diamond alichoongea ni sahihi kabisa. Kwa sababu yeye amefanya research yake, ameshaenda nje, ameona nyimbo zinazolala kule hawazielewi lugha na vitu kama hivyo. Hiyo inawezekana kabisa, au sio? Kwa hiyo alichosema ni kweli, huwaga na kauli yake kwamba nyimbo za ujanja ujanja, au sio? Lakini mimi nachoamini ni kwamba wasanii wakiwa serious, hasa hasa kwa research, sababu tunaanzia hapa hapa nyumbani. Mtu ukienda, of course, muziki upo aina nyingi. Kuna muziki ambao ni wa masikitiko, ambao nyimbo nyingi zetu za hapa nyumbani ni za kulala zaidi. Sio mbaya kufanya hizo, lakini sio nyimbo ambazo zinaweza zikakupeleka nje, kwa maana ya ukiangalia nyimbo nyingi zinazofanya vizuri za nje ni za kuvibe nyingi. Yaani ni ngumu sana kusikia wimbo wa masikitiko sana umefanya vizuri nje. Kwa hiyo research inahitajika kwa ajili ya kufanya nyimbo ambazo zina vibe na hizi unazijua kama ukienda club. Mimi nimefanya research juzi. The only nyimbo pekee ambazo zinashindana na wa Nigeria na South Africa katika level ya kuvibe kwenye club ni amapiano. Nyimbo kama za kina Jux ya juzi, za Mbosso, zile amapiano. Lakini ukiweka nyimbo za Bongo Flava, unaona pana pwaya. But nikishoshangaa ni kwamba nyimbo za hip hop za kina Young Lunya, za kina OMG na wengine, vibe sawa. Lakini hip hop sio mziki ambao unawapa hela Tanzania na kuwa na wasanii wakubwa. Young Lunya tunaona amefanikiwa, yuko chini ya lebo, lakini sio kihivyo. Wasanii waimbaji ambao ndo hivyo wamefanikiwa, nyimbo zao club hazifanye vizuri. Zinazofanya vizuri either wamefanya mapiano au nyimbo za hip hop. Kwa hiyo kujibu swali lako, kinachohitajika ni research, watu waumize kichwa kutengeneza muziki based wanachokisikia. Sio lazima kuiga, sio lazima kuiga, lakini kuna namna kutengeneza wimbo ukafuse na muziki wa nyumbani, muziki utaenda mbali.
Na pia umezungumzia kwamba nyimbo ambazo huwa zinaenda viral ni nyimbo ambazo za kudance. Maana yake hizi nyimbo za hizi za motion kidogo kidogo inakuwa mushkil.
Yeah.
Lakini tukija kwenye upande wa tuzo, tunaona wasanii wengi ambao wanachukua tuzo Marekani ni wasanii ambao wanaimba kidogo nyimbo za motion. Labda kwa nini umezungumza hili neno?
Okay, Marekani kidogo iko tofauti. Ukiangalia kama Adele kwa mfano, Adele nyimbo zake zote ni zimelala, lakini akitoa album unaona jinsi ambavyo anauza, au sio? Kwa hiyo consumption ya utumiaji wa nyimbo kwa nchi za wenzetu ni tofauti kidogo na kwa hapa nyumbani. Alafu kingine ni kwamba kule kuna wasanii wengi wakubwa. Kwa hiyo msanii wa kawaida kabisa wewe unaweza ukawa umeanza kumsikia jana, lakini kule ana kijiji chake. Kwa hiyo huku inahitaji nguvu kubwa sana kuweza kutengeneza nyimbo za aina yoyote watu wakarelate. Diamond hata akitoa wimbo anapiga mruzi, watu watasikiliza cause ana influence. Harmonize the same, Alikiba the same. Lakini wengine kina Mavokali, kina Dayo, kina Platform, kina nani wanahitaji hits kweli kweli kuweza kumuvizisha watu, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwetu sisi tuta survive zaidi kwenda nje kama tukifanya nyimbo ambazo ni za kuvibe. Hizi za kulala ni ngumu sana kutoboa.
Nataka tumalize kwa mwaka huu, ni mwaka ambao vijana wengi ama album nyingi na EP zimetoka sana.
Yeah.
Nataka uniambie katika kusikiliza kwako kwa album na EP ambazo zimetoka kwa mwaka huu 2022, ni EP ipi unaona kwamba msanii alikaa chini akatunga, hakukurupuka kutoa ngoma? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wasanii ama kuna baadhi ya watu wanasema kwamba nyimbo nyingi ambazo zinakuwa kwenye EP ni nyimbo ambazo zilikuwa zimekaa kabatini kwa muda mrefu, zimekosa pa kutokea, wanaamua kuzitoa kwenye EP ama kwenye album zao. Kwa mwaka huu 2022 katika album na EP ulizosikiliza, ni album ipi ama EP ipi kwako ilikuwa ni bora sana?
Okay, naenda kusikiliza ya Marioo, pengine iweze kabadilisha mtazamo wangu, lakini mpaka hapa album ambayo kwangu naona mtu kaitendea haki kwa maana ya muziki, production, utunzi ni album ya Ommy Dimpoz. Sio album popular kabisa, namba zake zinawezekana ziko chini kulinganisha na zingine, lakini kwangu mimi mpaka ninavyozungumza hapa sasa hivi naipa namba 1 kwa sababu Ommy katulia sana kwenye album hii, kolabo zake yuko na Fally ndani, katulia sana. Kwa hiyo kwa sasa naipa Dedication kama album ambayo imetayarishwa taratibu na kujaza nyimbo Kubwa zaidi.
Shukrani sana bro.